Kwa majina naitwa Shadia Abdallah Yusuf, mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro. Shahada ya ualimu wa sayansi, Chemistry and Biology. Nilianza safari yangu ya masomo katika shule ya msingi Kayanga. Baada ya hapo nikapata fursa ya kujiunga na shule ya sekondari Kayanga. Baada ya hapo nikawa nimepata nafasi ya kujiunga na shule ya sekondari Kondoa wasichana, ndipo nilipomaliza masomo yangu ya kidato cha sita. Nikapata kwa nafasi ya kipekee nikafanikiwa kujiunga na Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro 2024 2025. Siku yangu ya kwanza kufanikiwa kufika katika Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro, kwa kweli ilikuwa ni ndoto yangu kubwa kuja kusoma katika hiki chuo. Kwa hiyo nilipofika Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro nilijisikia furaha sana, mazingira yake yalikuwa ni mazuri, yalikuwa yanavutia. Kwa hiyo nilijisikia furaha kiukweli kufika katika Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kubwa. Nje na ualimu, kitu ambacho ninakipenda sana kukifanya, kwanza mimi ni mbunifu, napenda sana mambo ya mitindo, kubuni mavazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninawish siku moja niwe mkubwa katika iko kitengo. Kitu ambacho ningekifanya nje ya ualimu ni biashara. Ningekuwa mfanya biashara mkubwa, ninatamani kuwa mfanya biashara mkubwa na mwanamitindo katika sekta ya mavazi. Kwa nje na ualimu pia kitu ambacho ninakipenda ni kufanya biashara, mfanya biashara mkubwa wa mavazi. Vitu ambavyo navipendelea sana nikiwa nyumbani ni kupika. Yaani kupika ni kitu kikubwa sana ambacho nakipendelea kukifanya nikiwa nyumbani, kuwasaidia wazazi wangu kazi tofauti tofauti za pale nyumbani. Na kitu kikubwa sana ambacho nakipenda sana ni kukaa na wazazi wangu na kupiga nao stori za maisha, nje na maisha, labda stori kuhusu elimu na vitu vingine. Malengo yangu katika hii kozi ni kuwa a professional teacher, yani niwe mwalimu na niwe mfano katika jamii. Nitengeneze fursa ambazo zitaweza kuwavutia watu wengine kuja kufanya na niweze kuisaidia jamii katika kufikia malengo. Msiri wangu ni mama yangu. Mama yangu ndo msiri wangu. Nikiwa na kitu moyoni kwangu ambacho siwezi kumwambia mtu mwingine, namwambia mama yangu direct, namwambia mama yangu. Kwa mama yangu ndo msiri wangu. Ushauri wangu kwa vijana ni vijana wainuke, waache kutegemea sehemu fulani. Kijana wewe kama wewe unaweza ukainuka mwenyewe ukafanya vitu vikubwa sana vya kushangaza jamii. Mara nyingi kwa mfano vijana wakimaliza labda chuo kikuu wanakaa vijiweni kupiga stori ambazo hazina maana. Badala ukitoka pale unaweza ukajishughulisha na kitu fulani na kikakuletea faida. Pia vijana kuchangamkia fursa ambazo zinawazunguka katika jamii. Kuna fursa nyingi sana ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo ukichangamkia zile fursa unaweza ukafikia malengo yako. Alafu pia vijana wajiepushe na mambo ambayo sio mazuri katika jamii, mambo ambayo yanavunja maadili, mambo ambayo sio mazuri, kwa sababu umri unaenda, haubaki pale pale. Kwa kijana, ushauri wangu kwako ni inuka, jishughulishe, kila kitu unaweza. Ukijishughulisha unaweza.